Matendo mengine yalikuwa sio. Nakumbuka sisi ambapo nimekulia pale, yule mama wa kambo alikuwa na watoto wengi. Alafu pale kulikuwa na mang'ombe kwetu sisi. Alafu kulivyokuwa na ng'ombe sasa wanakamua zile ng'ombe ni za mama yetu, lakini wale wanakunywa maziwa. Sasa mimi nilikuwa mtundu mtundu sana. Sasa eti usiku wameninyima maziwa, eti usiku na nyata naingia zizini kwenda kumkamua ng'ombe huko na kopo langu. Na nyata taratibu, wewe ni shutiwa mteke huo twa. Na kopo langu lianguka chali pwa. Nilitoka humo nikawa naona kama ng'ombe wanakimbizana, kumbe ng'ombe wakimbizani, akili ndio inakimbizana. Umesikia sasa? Matendo machafu. Baada ningelikuwa na uvumilivu, mtu akiwa na Roho Mtakatifu navumilia. Sasa mimi nimelala njaa, nimeshinda njaa. Alafu wao naona maziwa anakunywa. Alafu ng'ombe za mama yetu. Kasema hawa ngoja niwaingilie hao. Sasa yule ng'ombe mpaka umbembeleze, mara sijui kama mang'ombe ya mizimu, mara sijui unamuita jina, mara sijui nani, mara sijui Tobi, Tobi sijui. Sasa mimi nikakurupuka hapo, hata hivyo, hata nilikuwa nikiambiwa kwenda kuchunga ng'ombe na wasumbua kule zizi, kule kwenye malisho kule. Nashikilia, nafunga mlamjani, nakaa hapo nakamua, na shangari na nishuti, naanguka, namkimbiza, namkimbiza. Hey! Sasa yani kikimbiza likageuka lile ling'ombe, likakunja hapo uso. Mama yangu, nilikuwa natimuliwa wewe. Yani nikivuta hiyo picha, yani unaweza ukasema sijui kama wale mbuni unaoona wanakimbiza, yani tunakimbiza. Unaona tu shati inapeperuka. Hao naanza kupiga makelele. Jamani ng'ombe ananiua. Sasa hapo kila mmoja na matendo mabaya. Wengine hapo tulikuwa wadokozi. Yaani kimya kimya unanyatia. Yuko kapanga hapo, yani unapushi tu inaanguka. Ui. Yaani hayo yalikuwa ndo matendo kwa sababu tulikuwa hatuna nini? Roho Mtakatifu. Lakini tungelikuwa kama saa hizi unaweza kweli Magu ukachukua andazi la mtu. Kwanza unasikia Roho anakuambia mwanangu, si umeokoka wewe? Mnaona, acha tu niende. Lakini zamani mtu akipika mboga hapo, yani paja ile unalimendea. Oye, hatari huyu. Si aondoke mapema. Asa aondoke mapema na hatoki. Hatoki, subiri mtu atoke ndani sasa. Hatoki, basi utakuwa unajizungusha. Wewe mbona uende kucheza? Ninaona huko leo mambo hayaeleweki, kumbe wewe umeshaona huko nyama. Naanza kudokoa matendo ya zamani ya. Lakini baada ya yani zamani mtu lazima apitie kwenye wizi. Hizo tabia usipozipitia utotoni, lazima ukubwani uanze kuwa kibaka. Hizi za wizi. Yaani ukiona mtoto hajaodokoa, hajakojoa kitandani, akasingizia mwenzake, jua ukubwani atayafanya. Lazima matendo haya aanze kuyafanya. Mara kakojoa hapo, kamvuta mwenzake, kamweka hapo, yeye kakimbia kabadilisha nguo, kalala kwa mwenzie. Asubuhi ehe. Alafu yeye yule yule aliyekojoa ndo anaamka anaanza kusema kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Ehe, kumbe ndo tabia zako. Umekojoa kitandani. Kumbe kakojoa yeye. Si, kwani wewe jana ulilala wapi? Mimi si nilikuwa nimelala. Ngumi zinaanza. Hebu nicheke, hebu nicheke, hebu nicheke. Mimi nanuka mkojo. Mimi nanuka, nakuuliza mimi nanuka. Wewe ndio umekojoa. Kumbe yeye ndo kakojoa. Mnaona sasa? Tabia zile. Sicharo hujazipitia hizo tabia, umezipitia. Na kojoa namuita mwenzio.
Hamna. Mimi nilikojoa nikaenda kubadilisha maji. Nikavaa nyingine, nikahamisha shuka. Kampa mwenyewe.
Si unaona? Kumbe ulikuwa mwenyewe, sawa kabisa. Kwa hiyo kaweka na kwenye mkoba ili wapatikanemo na funza. Maana mikojo usipolianika siku ya kwanza unakuta vifunza vidogo vidogo. Kwa hiyo matendo yalikuwa mabaya. Elikana, jawahi kukojoa wewe matendo machafu ya zamani ulikuwa una Roho Mtakatifu? Ulishawahi?
Kaili kai.
Kila mmoja asimama hapa ashuhudie. Haya, naanzia hapa. Simama wewe Roho Mtakatifu, kabla ya ulikuwa na tabia gani? Ili kusudi wale watoto wanaokuona kule YouTube wajifunze. Kuna watoto wengine huku wana matendo hatari na wanaangalia ya channel. Haya, simama mmoja mmoja. Usifiche, eleza kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sauti sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Blair Obedi Robert.
Jamani. Sauti tusikii.
Mimi hapa nilikuwa ndio na matendo hayo. Nilikuwa mimi nachokoza watoto wa watu, tunapigana, tukiambiwa tukatoe sadaka tunaenda, tunatoa hewa. Alafu hiyo hela tunaenda kula pipi. Siku nyingine tunazunguka nyuma ya kanisa, tunaenda kupigana huko. Tunaenda kudanganyana kwamba mimi nikikasirika, yani makucha yanatoka marefu. Alafu nikimaliza hapo nitakunyonga, nitakugaragaza, alafu nitakuburuza. Elisha alikuwa anatudanganya
Huko ibada inaendelea sasa.
huko ibada inaendelea. Elisha alikuwa anatudanganya kwamba yeye hapo akikasirika anakuwa na nguvu, ananyonga mtu, yaani anapiga kama za Undertaker. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunapenda kuchokoza watoto wa watu. Tulikuwa tukimuona mtoto wa watu anapita tunaanza kumuitaita huko. We fulani fulani fulani. Hata kama mjui unamtania. Haya, tulivyokuwa watoto wadogo tulikuwa watundu. Kwenye mti unapanda juu ya kilele mpaka unaona chini mbali, mpaka mtu anaopita chini unamuona mdogo. Siku moja tu nikatelezaga, nika nani. Kwa bahati nzuri sikuanguka, nikashika kitawi cha chini.
Kaanguka.
Kwa hiyo nikawa nimening'inia, nawaita rafiki zangu, njooni mnisaidie, njooni mnisaidie, wanacheka. Kwa hiyo nikawa nimening'inia, nikaning'inia, nikajiachia, nikaangukia miguu, nikaanguka nimesimama. Ndio nilichookoka.
Yesu alikuokoa.
Siku nyingine nilikuwa bado hapa hivi, tulivyokuwa zamani hapa Maili Mbili tulikuwa polepole. Nilikuwa ni siku ya sikukuu. Tulikuwa tumekuja kumsalimia bibi. Tulivyokuja kumsalimia bibi, tukakuta bibi anapika. Tulivyokuta bibi anapika, mimi hapa nikapanda juu ya mpera. Nilipopanda juu ya mpera nikawa nimening'inia juu. Kuning'inia nikawa nimening'inia kama nani nyani. Nikaning'inia mkono mmoja nikadondoka. Mpaka hiyo siku nakumbukaga baba alinipiga mabuti. Nilikula mabuti ya dabodabo. Yaani hiyo siku sitaisahau. Bibi ndo aliokujaga kunitetea.
Kwa sababu kuwa na nini? Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Amina. Mwingine bado mjaniambia hapa. Mage, shuhudie pale mlipoanza safari mkatembea kwenda kwa kumbe ni mbali, mkarudi mmechoka kama nini. Hapo mnatembea mpaka mna yumba yumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hapa kipindi nilivyokuwa mdogo sina Roho Mtakatifu. Tulikuwa tukienda kanisani tukipewa hela za sadaka, tunachukua makaratasi ndo tunaenda kutoa sadaka, alafu zile hela tunaenda kula.
Amina. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu hakuwepo tena. Zingine
Na tulivyokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaiba nyama
Kwa sababu hamkuwa na nini?
na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Hayo ni matendo lazima myapitie. Usipoyapitia utotoni, kubwani unaiba.
Na tulikuwa tunasoma shule kipindi kile, nipo darasa la kwanza, nilikuwa nadanganya marafiki zangu, nikipata hasira hadi mimi hapa nazimia, naenda kwa mjomba wangu. Mjomba wangu ni mganga. Nikienda kule napata nguvu, nakuja na wanyonga watu.
Kwa hiyo na wao wakawa wanakusikiliza,
Wanaamini wakawa wananiogopa.
wanakuogopa kwa sababu hawana nini?
Na Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Hadi nikienda na mikoba yangu sasa hivi wananibebea.
Mungu wa Elia. Kwa hiyo wanaogopa Mungu wa Elia. Haya. Mwingine, wewe Charo, tushuhudie wakati huko ulikuwa unauza pombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Charles William. Hivi nilikuwa na umri wa miaka 5.
Nilikuwa napenda kukua na dokoa kabisa hela. Nikizikuta mezani. Kama yumo bibi alishauza pombe akaziweka pale mezani. Kama 1000 napita nayo nzima. Alafu anakuja anauliza, anasema ni heli huyo. Mbona gari ya bibi? Sababu yeye alikuwa anapenda heli. Heli akipata 200 anaenda kununua pipi 50, zingine anaficha. Kwa sababu mimi sasa nikiwa naenda shule, nikikuta hela mezani, lazima nizibebe tu zote. Mmoja wakaweka hapo dawa ya ukishika unagandamia. Sasa mimi sasa nikaiona 5,000 pale. Nikaangalia hakuna mtu. Nilipoenda kushika, nikagandamia, nikaanza kulia. Kulia wakanikuta, wakaanza kunipiga mboko. Nikasahau hizo mboko. Tena bado hapo nilikuwa napenda kuwa nacheza na wasichana. Siku moja sasa.
Huyo ni Charles anashuhudia sasa matendo alikuwa ana Roho Mtakatifu.
Msichana aliponikataa nikampiga. Nikamvunja kidole hiki. Nikaja nikapigwa tena sitaisahau hiyo siku. Nikawa tu naendelea na ugomvi. Mvulana akinianza akinitania hivi wewe mko nani, nampiga na yeye. Naenda nyumbani naenda kusema napigwa tena. Sasa siku hii sasa nikaona hivi. Si anaendaga kusema. Nikampiga, nikamkaba mdomo. Nikaanza kumpiga makonzi. Hakwenda kusema, nikamwambia hivi, nenda ukasema uone. Yaani ninapopigwa na wewe ujue hivi ukimbie nyumbani.
Alienda.
Hakwenda hata kusema. Nikaachia sasa ugomvi.
Jamani.
Nikaokoka.
Amina. Huyo ni Charles alikuwa hana Roho Mtakatifu, matendo aliyokuwa anayafanya hatari. Haya, mwingine hapa tumalizie. Elikana, njoo huku mbele. Uje tueleze huku mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anakuwa anafanya matendo gani? Sogea hapa Elikana. Wachemshe watu Elikana. Oh.
Mimi nilivyokuwa nipo mdogo.
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Elikana Simon Robert. Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtundu. Nilikuwa naenda hapo kama maidi, kulikuwa kuna bomba linatoka maji. Naenda nachezea, mama akinikataza ananichapa, tena baadaye tena naenda. Mama ananikataza ananichapa, lakini bado sisikii naenda. Siku nikang'atwa na nyuki, ngozi ikatoka. Mama akanikataza lakini bado naenda bado. Tena siku nyingine nilikuwa kanisani, wenzangu wanaendelea na maombi, sisi tunaenda kucheza nje nyuma.
Oh.
Sadaka utoi, unafika kama unaenda kutoa, unaenda sadaka, unafika kama unatoa hela, hela unaacha mfukoni, unaenda unafanya hivi, unakaa mpaka vile umetoa hela moja.
Kwa sababu ulikuwa huna nini?
Roho Mtakatifu.
Amina. Mwingine tena. Haya, huko shida wewe sasa ukija hapo unaanza kujing'ata. Bea, njoo tuambie mama alikukurupusha huko na limwiko alikuwa anataka kukuua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mimi hapa nilikuwa naishi na mamangu. Mamangu alikuwa ana tatizo.
Sauti sasa.
Mimi hapa nilikuwa naishi na mamangu. Mamangu alikuwa na tatizo la akili. Nilikuwa mimi hapa nilikuwa najitahidi kuchukua chakula ili niwape wadogo zangu wale. Lakini kuna siku ambayo mama alipika chakula ndani, akawa amekiweka ndani. Tunamuomba atupe, tunamuomba atupe. Mimi hapa nikatoka nje. Tukaongea na Mage. Mage akasema basi nenda kachukue. Nikaenda nikachukua huko ndani. Sasa nilipoenda kuchukua huko ndani sikumkuta mama. Nilimkuta mama kaenda kuoga.
Nikaingia nikapakua chakula kingi kabisa cha kutosha. Nilipopakua cha kutosha, nikawa nataka kutoka nje. Ile natoka nje nakutana naye. Nilivyokutana naye mimi nikaamua nipite nini chini ya uvungu wa kitanda ili nitokee upande wa pili niondoke. Nikapita chini ya uvungu, akawa amesimama pale mbele yangu. Nikanyanyuka hivi akanifuata kule, mimi nikapita chini ya uvungu nikatoka nje. Nikaanza kukimbizana naye, tumezungushana naye nyumba, tumezungushana naye. Sikuachia chakula, nilikuwa nimekishika mbele. Najua hapa nikiachia sitakiona. Najua nikiachia hapa tutakula. Sikuachia chakula.
Si kilikuwa cha moto?
Hapana,
Kilikuwa kimeshapoa.
Nikawa nimekishikilia, sikukiachia, nimezunguka nacho, nimezunguka nacho mpaka nimekuja kumpoteza mama. Nikaja nikaingia pagaleni, ndio tukala iko chakula. Siku nyingine tulikuwa tuna nani? Siku nyingine tulikuwa tunabana hela. Baba analeta hela nyingine tunakata. Unajua hii hela itaenda kutusaidia sisi hapa kwa ajili ya chakula. Ndio maisha yetu yalikuwa hivyo.
Amina.
Kila siku.
Umeona? Amina.
Tulikuwa tunaishi hivi.
Amina. Umeona hapo watu sasa wanaishia wakati hawalikuwa wana Roho Mtakatifu. Alafu mama mwenyewe amerukwa akili. Kashakuwa chizi. Kwa hiyo sasa hapa nanyima watoto chakula. Naona sasa hapa hii sahani nikiachili bojaa ubwabwa hii. Haiwezekani. Piga huwa shati inapepesuka huyu. Kona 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 huyo kwenye pagare pwa, lakini aachi nini? Chakula. Hey. Sasa hapo ukinani na mimi acha niwashuhudie sasa wakati ule matendo hatujaokoka, alafu mimi nilikuwa naishi na mama wa kambo. Sasa mimi wakati niko mdogo, yani nilikuwa mdogo hivi, sasa alipokuwa akinipiga piga ndo na mimi nakasirika. Niko kadogo. Sasa hiyo siku baba alikuwepo, mimi silalagi ndani, nilikuwa nafukuzwa ndani. Hata nikilala ananiambia mama yangu nilale chini. Bila shuka, bila hata bila nani, nachukua lile ngozi la ng'ombe limekauka au box. Box kubwa, naingia mle mle najikunja na lala. Sasa hiyo siku nikaambiwa kwa sababu baba alikuwepo, lala kitandani. Kaenda kulala mwenzangu, sikabanwa kojo. Mimi akili yangu kwa sababu nilikuwa mdogo niliona kwamba ni usiku, kumbe ni saa 12. Kwa hiyo nikapanda, nikafungua dirisha, nikaona giza. Kumbe bado usiku sana hivi. Kitanda kilikuwa karibu na dirisha. Nikapanda hapo kitandani, nikatanguliza miguu, kichwa kikabaki ndani na mikono ikabaki ndani. Kwa hiyo ndo nikapitisha nani miguu, ndo nikawa nakojoa dirishani. Mwenzangu niko nakojoa, kumbe baba mama akaaja na bonge la fimbo. Miguu si nimeiweka sasa, mimi siwezi kumuona maana miguu iko nje, kichwa chote kiko ndani na mikono. Nilishangaa wapi za moto za baridi. Nani huyu? Nakuja kuanguka nani hivi, nakuja kuanguka kwa kitandani kuchungulia. Simama, anasema fungueni nimkomeshe huyu mpumbavu. Kwa nini anakojoa dirishani? Nikaona huyu sasa anakuja. Kulikuwa na miogo mingi wameweka. Alivyokwisha kuweka tu ile miogo yao, nikaingia ndani ya miogo nikabakiza kichwa. Yaani namuona kabisa kwenye miogo jamani. Matendo bila Roho Mtakatifu. Yaani nimeshapigika, nimebana hata machozi hayatoki, ila nakodoa jicho moja. Namuona niko kwenye miogo, nimeingia kwenye miogo ni mingi. Niko namwangalia alivyonikanyaga, yani kasikia yani naumia sasa. Ai! Nanyenyekea sasa hapo na nikisema wewe unanikanyaga nitashangaa kumbe huko hapa di. Sasa nikaona tu akanipita hapo taratibu. Aliona tu miogo inafanya niko nje. Naona bila nini? Bila Roho Mtakatifu. Sasa watu wa Mungu tuishie hapo. Siku nyingine tena.